Help wanaweza pewa ni more of management. Yeah, so na top of the list watu wasema ni parental knowledge. Wajua mtoto wapo wako at the mercy of the parent. Ile environment utampa, ukishajua ako na shida ABCD, ndio hata itashape vile mtoto mwenyewe atajiona. Then from hapo pia special education. Yule mwalimu yajua huyu ako na tatizo na maybe kusoma. So there is a way atampeleka polepole mpaka ataweza kusoma.
Pole pole.
Na itafika time pia atamaliza, watagraduate, yani watakuwa tu sawa. But they have to get the right care. 'Cause most of the time wakiunganishwa na wengine mambo yatawapita tu.
Kweli.
Ya, watasukumwa tu. Ya, alafu pia awareness kwa family at large. Sana sana stigma ndio huwa yani inafanya hawa watoto mtu anakuwa affected more hata kushinda the fact that wako na hiyo learning disability.
Ina affect sana. Mgonjwa.
So awareness to parents, teachers, society at large. Yeah, alafu pia vile tulisema saa zingine inaweza co-occur na other things. So kupata madawa ya kutibu au mambo mengine. Kama ilikuwa physical trauma, maybe has it been dealt with? Kama kulikuwa na shida fulani, kama imetatuliwa. Vile tulisema another cause ni psychological trauma. Maybe ni hizo issues za hapo nyumbani, mtoto amekuwa affected.
Nyumbani,
So you get to deal with them. Yeah, but important kabisa kabisa, especially in the line of learning, ni hiyo individualized and special education. Mtoto akishapata hiyo, slowly by slowly they get to catch up.